Idadi ya majeruhi na vifo imeongezeka zaidi Uturuki na Syria. Hii ni baada ya tetemeko lingine la ardhi lenye kipimo cha 6.4 kutokea, huku zaidi ya watu 6 wakiripotiwa kufariki huku mamia ya wengine wakijeruhiwa. Majengo zaidi yaliporomoka na kuwanasa baadhi ya watu, huku kukiripotiwa idadi ya watu wengi waliojeruhiwa katika nchi jirani ya Syria. Kitovu cha tetemeko la Jumatatu kilikuwa katika mji wa Defne katika mkoa wa Uturuki wa Hatay, eneo lililoathirika vibaya katika tetemeko la Februari 6 mwaka huu na kipimo cha 7.8. Tetemeko la Jumatatu lilisikika pia nchini Syria, Jordan, Cyprus na hata nchini Misri, likifuatiwa na tetemeko la pili la kipimo cha 5.8. Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Suleiman Soylu amesema watu watatu waliuawa na 213 kujeruhiwa. Juhudi za kuwatafuta na kuwaokoa manusura zinaendelea katika majengo matatu yaliyoporomoka ambako watu 6 wanadaiwa kunaswa.